Kila ifikapo Disemba 9 kwa Tanzania bara huwa ni siku ya maadhimisho ya miaka ya uhuru wa Tanzania bara ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Tanganyika kabla ya kuungana na visiwa vya ZANZIBAR na kuwa Tanzania. Kulingana na uzito wa siku hii ambayo itasalia kuwa ya kihistoria kwa Watanzania, Rick Media inaamini kuwa kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba inaendelea kubaki na kuwa darasa kwa kizazi cha sasa ambacho kimekuwa hakina uelewa mpana juu ya historia ya Tanzania bara hasa kabla ya kupata uhuru. Hii inachagizwa hasa na kuwepo kwa mabadiliko mbalimbali ya sayansi na hata teknolojia ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakipelekea kizazi cha sasa kushindwa kutambua kabisa na kufuatilia historia ya taifa lao. Hivyo basi, kama ndi hivyo, ungana nami kwenye makala hii ambayo naamini kuwa itakuongezea kitu kwenye ufahamu wako wa masuala mbalimbali kuhusu Tanzania bara mpaka kufikia kupata uhuru wake Disemba 9 ya mwaka 1961, ikiwa sasa tunasherehekea takribani miaka 59 ya kupata kwa uhuru wake wa Tanzania bara. Nikukaribishe kwenye E-Trend ya Rick Media, mimi the all time blessed presenter Mirado, ambapo nguvu ya kutosha tunaitoa kwao Tecno Mobile TZ. Hawa ni wadau wetu wakubwa sana na sasa hivi wanakukaribisha kupata bidhaa ambayo iko sokoni kwao. Ni simu aina ya Tecno Camon 16S, ikiwa ni simu yenye ubora na quality nzuri kabisa. Unachotakiwa kukifanya ni kufika kwenye maduka yao yaliyopo popote pale nchini Tanzania na kujipatia simu hiyo kwa bei nzuri kabisa ambayo anaweza kukidhi hata mwananchi wa kawaida kabisa. Lakini pia Lifeline Technology, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali za kisasa kabisa. Unaweza kuwacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Lifeline TZ na ukaweza kujipatia bidhaa yako bila ya kuwa na tatizo lolote. Kwanza kabisa, Tanganyika kama ilivyofahamika ni jina la kihistoria la sehemu kubwa ya Tanzania ya leo, yaani ile isiyo chini ya serikali ya ZANZIBAR kwa maana ya Tanzania bara. Kwa sababu za kisiasa mara nyingi huitwa Tanzania bara, ingawa ina visiwa pia, ikiwa inajumuisha hasa Mafia pamoja na Kilwa. Tanganyika ilikuwa ni eneo lindwa na pendwa la mkoloni ambaye alikuwa ni nchi ya Uingereza kuanzia mnamo mwaka 1919 na nchi huru kati ya mwaka 1961 hadi mwaka 1964. Mwaka wa kwanza kama ufalme, halafu baadaye kubadilika na kuwa kama jamhuri. Maeneo yaliyoitwa baadaye mnamo mwaka 1920 Tanganyika yaliunganishwa mara ya kwanza tangu mwaka 1886 kama koloni la Ujerumani lililoitwa Afrika ya Mashariki ya Kijerumani. Kabla ya kufika ukoloni kulikuwa na madola madogo mbalimbali na maeneo madogo ya kikabila. Kanda la pwani pamoja na njia za misafara kuelekea ziwa Tanganyika zilikuwa chini ya athiri ya Sultani wa ZANZIBAR. Historia inaeleza tangu mwaka 1885 Karl Peters kwa niaba ya serikali ya ukoloni wa Kijerumani Gesellschaft für Deutsche Kolonisation alianza kufanya mikataba na watawala wenyeji katika maeneo ya Usagara, Nguru, Useguha na Ukami, iliyoweka msingi wa madai ya kuchukua utawala mkuu maeneo yote hayo. Uenezaji wa Wajerumani uliendelea hasa baada ya kushinda upinzani kati ya vita ya Abushiri na vita dhidi ya Wahehe, makabila ambayo yalikuwa yakiongozwa pamoja na machifu. Koloni lile la Kijerumani lilikuwa kubwa kuliko Tanganyika ya baadaye, maana ilijumuisha pia maeneo ya Rwanda na Burundi pamoja na sehemu ndogo ya Msumbiji. Wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia ambayo ilianza mnamo mwaka 1914 mpaka 1918, koloni la Kijerumani lilitekwa na majeshi ya Uingereza na Ubelgiji. Historia inatueleza kuwa mkataba wa Versailles wa mwaka 1919 ulikuwa na kanuni za kuchukua makoloni yote ya Ujerumani na kuzikabidhi kwa mataifa ya washindi wa vita. Sehemu kubwa ya Afrika ya Mashariki ya Kijerumani ilikuwa chini ya utawala wa Uingereza, kasoro maeneo ya Rwanda na Burundi yaliyokabidhiwa mikononi mwa Wabelgiji. Mwaka 1919 sehemu kubwa ya koloni la Kijerumani lilikabidhiwa rasmi mikononi mwa Uingereza kama eneo la kudhaminiwa chini ya mamlaka ya Shirikisho la Mataifa kulingana na kifungo cha 22 cha mkataba wa Versailles.
Mwaka 1922 Shirikisho la Mataifa lilithibitisha hatua hiyo ya kukabidhi makoloni, na hapo ndipo ambapo Waingereza walihitaji jina jipya kwa ajili ya koloni hilo. Tangu Januari mwaka 1920 wakaamua kuliita Tanganyika Territory kwa kutumia jina la ziwa kubwa lililopo upande wa mashariki ya eneo. Tanganyika ilipata uhuru wake Disemba 9 ya mwaka 1961. Historia ya Tanzania ndipo ambapo iliweza kuzaliwa, ambapo mwaka 1964 iliungana rasmi na Zanzibar, visiwa ambavyo vipo pembezoni na karibu kabisa mwa nchi ambayo ilikuwa ikiitwa Tanganyika hapo awali, ambayo kwa sasa tunaifahamu kama Tanzania bara, lakini kwa mjumuisho wote ina form Tanzania. Furaha siku zote ni jambo la muhimu sana, haijalishi kwa namna gani unaweza kuwa ni mtu mwenye furaha, lakini pia mafanikio yako kuyapambania bila kuwa na wasiwasi na uoga wa aina yoyote. Hapa ninaweza kunukuu maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliwahi kusema kwamba utii ukizidi unakuwa uoga, uoga huzaa unafiki na kujipendekeza, mwisho wake ni mauti. Hivyo tuna kila sababu ya kuwapongeza mashujaa walioshinda uoga wao katika kuhakikisha wanatetea na kulinda haki ya kimsingi wao kuishi vyema kwenye nchi yao, huku shukrani kubwa nikizisindikiza taratibu kuelekea kwa hayati baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hakika juhudi zake na maarifa yake na vyote alivyovifanya vimebaki kuwa alama kubwa sana katika taifa hili. Na sisi tumebaki kuwa na deni kubwa la kuhakikisha tunalinda kile ambacho waasisi wetu wa taifa hili walilianzisha. Kwa leo natia nukta hapa kwa kumaliza na kusema Mungu ibariki Tanzania. Tuendelee kudumisha upendo, mshikamano tuliokuwa nao na amani izidi kutawala siku zote. Tuendelee kusherehekea miaka mingi zaidi ya uhuru wetu. Hii ni E-Trend ya Rick Media, mimi naitwa the all time blessed presenter Amirado.
Nikukumbushe tu unaweza kuendelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za kijamii ambapo Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube unaweza ukatupata kama Rick Media, lakini pia Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Rick Media TZ. Kwa taarifa hizi na pamoja na exclusive interviews mbalimbali ambazo huwa tunaendelea kuzifanya kupitia Rick Media, unaweza ukazipata kupitia kurasa zetu hizo.